Mimi ni alike kwa kupa. Semeni amen. So kwa heshima ya Mungu naenda kumwalika Archbishop asalamie mkutano na neno moja ili atukaribishie Archbishop aliyekuja kumtia mafuta Bishop wetu Moyale, anene neno fupi kwa sababu ya wakati. Najua nyinyi ni wazee, mna hekima. Yeye anaenda Nairobi, akimaliza wakati yeye ndiye anakuwa na shida, yeye ndiye atachukua nafasi ahakikishe anene neno kwa ufupi na liwe neno la baraka. Amen. Archbishop, unajua hawa watu wanatoka mbali na Turkana nini, wengine tunaenda Narok, so sitaki kutufanye wengine wachukie neno la Mungu. Amen. Unajua kuna mtu anaweza chukia neno la Mungu sababu ya kukosa kuchunga time. Semeni amen. Basi kwa hii nafasi na mheshimu askofu wetu mkuu wa kanisa hili, mwanzilishi wa hili kanisa. Naomba tu tutengeneze makofi yetu ninapomkaribisha kwenye madhabahu ili tuweze kumkaribisha. Fanya tu hivi mkono. Fanya hivi. Fanya hivi. Hebu enda pande hii. Moja, mbili, tatu.
Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tulikuwa nasema tutamaliza saa 6. Lakini tunaenda zaidi. Bwana asifiwe sana. Unajua tunaenda wengi. Na wakati tunaenda wengine hata tunaenda Nairobi. Mimi naenda Nandi. Pamoja na huyu Pastor Alice tunatoka pale moja. Kwa hivyo wacha nikaribishe mtu wangu muone. Pia msalimie hii neno moja tuseme tu hai.
Haya. Yoga.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Mimi sitaenda kwa mengi, ila tu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu jinsi amefanya siku jinsi ilivyo. Ni kumrudishia tu shukrani. Kwa majina mimi naitwa Esther, mke wa Archbishop mwenye anamfulianga nguo. Ni hayo tu, Mungu ambariki.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mke wangu ambao tunaishi naye. Tuna watoto watano, msichana moja na vijana wanne. Walikuwa sita, lakini mmoja aliaga dunia, yule wa mwisho. Kwa hivyo mimi ni mzazi pia. Kwa hivyo sitaingia kwa mengi, najua saa ni mbaya. Kitu nitasema ni kwamba nashukuru wale wa viongozi wa serikali waliohudhuria hapa kuweza kuja kuhudhuria katika kanisa letu. Unajua kanisa na serikali wanafanya kazi moja. Sisi tunahubiria moyo na serikali naye wanachunga mwili. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunafanya kazi moja. Bwana asifiwe sana. Tumefurahi kuona MCA, chiefs wale wako hapa, MC wa hapa. Asante sana kwa kutukaribisha kuja kwetu. Na unakaribishwa kila siku, hata kama siko hapa. Hata kama Moyale akuja hapa, saa nyingine kuja utembelea kanisa. Usimame na kanisa ile ya Shilo hapa. Itakuwa ni mambo ya maana na mimi najua unaenda kupata kura hata wakati ile ingine. Sasa haya. Neno ambalo tutasema nina neno fupi sana. Na kabla sijasoma neno, namshukuru wale wote waliokuja kutoka Turkana, wapi mlikuja kwa sherehe hii. Waturkana mimi nakuja huko. Tunakuja huko. Na watu wote kutoka Kenya yote mpaka kule Narok na wapi na Kisii, kila mahali tutakuja. Wakati Moyale atapelekwa kule, msimchukue kabisa, hata hapo pia wanamtaka. Mbona nilisikia mkisema huko tutachukua yeye kabisa, tunyang'anye watu wa Amagoro. Si hapo inaitwa Amagoro? Mimi nasema yeye akwewa hapa Amagoro, Uganda na kila mahali.
Ndio.
Bwana siwe na tulikuwa nataka hivyo. Aongoze hii region yote mpaka na region zingine.
Na hiyo imeanza jana. Sasa nyinyi mnatambua yeye kama bishop wa area hii. Hata Uganda tuna makanisa kule wapi Jinja, wapi Kakumba, huko Kapchorwa. Kwa hivyo yeye ataongoza mpaka pande hiyo. Bwana asifiwe sana. Wacha niende nisiende kwa maneno mengi, nataka soma neno kidogo. Unajua sisi kazi yetu ni neno. Nasoma tu neno fupi, yaani nataka kuhimiza huyo Moyale na kanisa yote neno tu fupi. Hata mimi ni mtu wa nachunga sana. Hebu tuangalie Wakorintho 15 mstari wa 58. Hiyo tu ni kifungo tu ndio nitasoma. Inasema nani, kuna Biblia moja. Unaweza soma pasari au hiyo ni maandiko ni kidogo sana. Soma ile kubwa. Wakorintho wa kwanza 15:58. Kuhusu kutenda kazi. Nataka hii kazi ndio sasa tumepewa Moyale kazi ili aweze kufanya kazi ya Mungu na kanisa mfanye kazi ya Mungu. 58. 15 kifungo ni 58. Nitasoma tu hiyo tu na nitasema tu neno moja tu ya kusema kuweza kuweka Moyale moyo ya kwamba afanye kazi, kanisa pia ifanye kazi. Bwana asifiwe sana. Wasimame na yeye.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Basi ndugu zangu wapendwa, mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana.
Amen. Mimi nasema kwamba ndugu zangu, muimarike, mtende kazi ya Bwana. Nyinyi Wakristo wote kuanzia Turkana kuja mpaka Magoro mpaka wapi West Pokot, muimarike, mtende kazi ya Mungu, kwa sababu siku zote mtende kazi ya Mungu. Musitikisike, muimarike, musitikisike, mtende kazi ya Mungu. Yaani muimarike, msije mkatikiswa na neno lolote. Na mtu anasema hapa mnaanza kutikisika. Msimame imara vile mmepata bishop wenu, muweze kusimama imara, msitikisike, msidi kutenda kazi ya Bwana. Na hiyo ndio nasema hivyo. Hata chief pia nakwambia usitikisike. Tenda ile kazi umepewa. Wale wote ambao wanafanya kazi, hata kama ni chief, hata kama ni daktari, hata kama wewe na wewe ni mshiriki, wewe unafanya kazi katika kanisa yoyote, kazi yoyote, msitike, mtende kazi ya Bwana. Si kwamba ati mshiriki si mtenda kazi. Inataka na mtende kazi ya Mungu ili kanisa iweze kusimama, ili kanisa iweze kupanuka, nyinyi mtende kazi ya Mungu. Unajua wakati imefika ambao Mungu anataka watenda kazi ambao wameweka silaha. Na ndio hata nimeona nimeleta Archbishop Mudanya, yeye iko hapa aweze kusaidia sisi. Sasa yote tuna mkutano, hata kama ni ya wachungaji, hata kama ni semina ya vijana, ya wasee, ya youth, yeye atakuwa tunamwalika akuje atende, tusaidiane kutenda kazi, wafunze. Maana neno linasema tuimarike, tuzidi kutenda kazi ya Bwana. Tutaimarika namna gani kama hatujafunzwa? Nataka tujifunze kufanya kazi ya Mungu. Unajua mara nyingi watu wanatenda kazi ya fitina kufanya kazi. Hawafanyi kazi ya Mungu, ni kazi ya maneno. Kwa hivyo sisi tuimarike ndugu zangu. Tusiweze kutingizwa na mambo madogo madogo. Kwa hivyo hiyo tu ndio nitasema. Mimi naitwa Dr. Joel Owino, Archbishop, Shiloh United Church of Christ Apostolic. Mimi ndio mwanzilishi wa kanisa la Shiloh mwaka wa 70. Hapo 75 nilikuwa nimeanza kuhubiri. Na kwa hivyo nyinyi ambao mnakuja nyuma mjue, msimame ya kwamba msimame nyuma yetu tuweze kusaidiana kazi na kazi ya Mungu iweze kuendelea.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapofanya kazi yako, fanya kazi yako kama vile unafanyia Mungu kazi, pia ufanye hivyo. Ili kanisa iendelee. Nyinyi ni kusimama na kanisa katika kazi yoyote inatokea. Kama vile kazi ya Moyale ilitokea, mkasimama naye, hata mkisikia kazi nyingine tunaye, pia msimame imara kutuunga mkono. Bwana asifiwe, Mungu awabariki. Kwa hiyo neno, wacha nikaribishe mgeni wetu mheshimiwa ambao tumetoka mbali. Ametoka yeye ndiye atanena neno kidogo kwa ile wakati Mungu atamuongoza, Roho Mungu atamuongoza.
Maana saa ingine tunaweza pima masaa, lakini Roho wa Mungu pia ameongoza. Unajua ameniambia sasa tutafanya nini sasa? Kweli nitachunga saa.
Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bishop makofi mazuri. Amen, amen, amen. Hapa nimekuja, nimetoka Nairobi. Niko na my sweetheart hapa. Mimi ni bwana wa mke mmoja tu. Bwana asifiwe. Wakati niliokoka 1973 niliambiwa na yule alinilea kwamba kuwa na wanawake wengi ni dhambi. Na mimi nikakubali hiyo, nikasema basi ndiyo mkubwa wangu amesema ni dhambi, basi nikakubali. Bwana asifiwe. Guka yangu alikuwa na wanawake guka. So nikaonekana hiyo pepo labda iko kwetu, ndio mimi nikazingatia vile mkubwa wangu aliniambia. Huyu ndio mke wangu mmoja peke yake na mimi nampenda sana. Nataka wasalimie kidogo alafu nihubiri Injili.
Amen. Bwana asifiwe. Na huyu ni bwana wangu, tumeoana 40 years na tunampenda Yesu. Na yeye ni mtu wa Mungu. Huko Nairobi tunatoka, tuko na mikora wengi na wajanja wanajiita bishop na pastor na apostle. Lakini huyu ni mtu wa Mungu. This a man with clean hands, clean heart and hana unafiki. Na mimi nampenda kwa sababu anamjua Mungu vile mimi namjua Mungu. Na tunakaa tukimjua yule Mungu wa ukweli. Na Mungu akubariki bwana yangu, uendelee kusimama katika wito wako. Hata yeye ndio amenifanya nikawa mhubiri. Otherwise mimi ni mwalimu math chemistry, nimefunza nikawa principal kwa high school. Na nafurahi nikiona MCA hapa. Mungu akubariki kwa sababu huko Nairobi kuna MCA wanne wale nilifunza from form 1 to form 4. Hata gavana Lee Kinyanjui yule alikuanga wa Nakuru, mimi amekuwa mtoto wangu, mwanafunzi wangu right from form 1 to form 4 nikiwafunza. Na nashukuru kwa sababu Mungu amenisaidia kuinua viongozi kupitia kwa classroom. Na nashukuru Bwana kwa sababu yeye ndio amenifanya nikawa mhubiri. So hata ako careful, anasema huyu niliongezea kwa walimu uhubiri, hata naweza kuchukua wakati wangu. Lakini wacha niseme hivi kwamba nafurahia wenye wachungaji na bishops Ushilo, kwa sababu nimeona wasichana hapa na wamama wanavaa vizuri, hawakai kama vile tunaonanga na skin tight, na wanasema my dress my choice, na muendelee na hiyo injili ya kuhubiri watu wavae vizuri. Mungu awabariki sana wamama na wasichana hapa. Nimefurahia vile tumevaa, na tuendelee vizuri kuwa na heshima tukitembea na Mungu. Na mtumishi wa Mungu yule tumeordain, kuna bishop tuliordain huko Kamulu anaitwa Bishop Gadhuma, na nasema hawa Waislamu nani aliwakubali wawe wanaamka saa 11 na kuombea watu wote, wanatuombea hata sisi Wakristo wakati tuko kwa blanketi. Akasema hata mimi nitakuwa kuamka 5 o'clock, 4 o'clock na kuombea watu wote. Hii hata ameweka holy speaker kwa kanisa, na amesema mimi nitakaa kama Waislamu ndugu zangu. Na hiyo kanisa yake imekuwa, ministry imekuwa, na tumeona kuna kibali kinakuja ukijifanya mtumishi wa Mungu aina hiyo, wa kuombea location yako yote, unaombea viongozi, unaamka 5 o'clock. Na wao unajua wanaombaga hata ile language hatujui na hatusikii, lakini maombi yao inafanya Uislamu kuenea, kwa sababu statistics zinasema Islam is growing faster than any other religion in the world. So ningependa Bishop uwe aggressive hivyo, unakuwa bishop of the whole region, unaamka saa 11 na hawa wachungaji waje tu aggressive hivyo. Mimi nimekaa Dubai na nimeona kwamba Waislamu ni watu wazuri, wameshika dini yao vizuri na wameweka nguvu huko kwa sababu wako serious. Hata nimeenda madrasa zao nikaona Hawa wanachunga watoto na wanawafunza Korani kuliko vile sisi Wakristo tunawafunza wale Sunday school children. Tunawafunza sarakasi na kuimba tu, lakini we are not teaching our children how to stand in the word of God, vile Waislamu wanafunza Korani watoto wao. Sasa wale viongozi tumesimama katika Shilo, wacha tufunze watoto wetu neno la Mungu, sio sarakasi tu na kuimba na kucheza. Ndio watoto wetu wakue wakiwa serious. Tunaonanga wale watoto wamepotelea kwa bangi na nini ni Wakristo, kwa sababu hatuja waweka kamili katika neno la Mungu. Na mimi nikiwa patron in the Christian Union nikaalika pastor mwingine kuja uhubiria watoto wangu wa Christian Union, akaniambia hao hata hawatatoa zile pesa, nitapelekea hii suti yangu kwa laundry huko, sitakuja. Sasa ikawa kwamba wachungaji hawapendangi kwenda kwa shule kwa sababu watoto wa shule hawana sadaka, na huko kwa shule ndio hizo roho zinaweza okoka na populate heaven. So kuna ma primary schools, secondary schools, enda huko ujue kama huduma yako inahitajika, na hivyo ndio tutaeneza neno la Mungu. Mungu awabariki sana. Let us do exploits for the Lord because tunajua Mungu. Katika kitabu cha Daniel anasema, them that know their God shall do exploits. Let us do exploits to the Lord beyond our churches and we possess regions. God bless you.
Yes, makofi mazuri sana. Amen, amen. Basi mimi ndio Apostle Bishop Dr. Johnston Mdanya.
Mwambie jina langu, niliongea sana sikusema jina.
Yeye ndio Florence Mdanya.
Doctor.
Doctor, yeye ndio Reverend Dr. Florence Mdanya.
Anapenda Yesu.
Na yeye anampenda Yesu. Wakati nilienda kufanya masters, nilimshika mkono tukaenda masters pamoja. Tukamaliza. Nikapata scholarship ya kwenda doctorate, nikamwambia kuja twende. Tukaenda tukamaliza. Bwana asifiwe. Sasa si ile ya kujiwekelea, ni ile ya kusoma kwa bidii. Bwana asifiwe. Ningetaka kwanza kabisa kabla sijasema hilo neno, ningetaka kusema kitu kidogo kwa sababu ya huyu bishop wetu tulimlete kwa bishop jana, Bishop Boniface Muyale. Bishop, the Lord loves you. Mungu anakupenda sana. Na nimeona kulingana na ushuhuda, nimesikia watu wakisema Mungu alianza kutumia ukiwa mchanga sana. Na hiyo ni baraka kubwa. Wewe ni kama Samueli. Mungu alianza kutumia Samueli akiwa mdogo sana. Na ningetaka kusema hivi. Nimesikia watu wakisema wewe wanataka watu wa huko wakikukataa unachukuliwa. Na watu wanasema huko wanasema hapana, hatujamkataa. Sasa naona kuna tug of war. Sasa kuna kitu Mungu amenifunulia wakati wanaongea hivyo. And the Lord has told me that he has called you to the nations. Mnaelewa hiyo? Huyu mtumishi wa Mungu ameitwa kwa mataifa. Kwa hivyo Bishop Boniface Moyale ni wa hapa, ni wa Busia, ni wa Uganda, ni wa Tanzania, ni wa Pokot na ni wa Lodwar, ni wa kila mahali. Bishop, I'm very impressed with the work you have done among the Pokot and Lodwar and Turkana. This is a beautiful thing you have done. Bwana asifiwe. So endelea. Nilisikia mtu mmoja akiongea hapa.
Kama kuna mtu anaweza kusaidia kutafsiri.
Iko sawa, iko sawa, yeah. Iko sawa. Yeah, I was saying that
Nilikuwa nasema
there's somebody who talked, and I think it's this man of God.
kuna mtu alisema, nafikiri ni huyu mtumishi wa Mungu.
He said that Bishop Moyale is still required in West Pokot.
Kwamba Askofu Moyale bado anahitajika West Pokot.
And I think as he was talking,
Na nafikiri alivyokuwa akinena,
I felt an impression in my spirit
nikasikia kitu ikanigusa katika roho yangu
that
Kwamba Mungu atakufanye uwape nafasi kidogo.
The people in West Pokot, try your best, give them a little time, because God has called you to the nations.
Watu wa West, jaribu sana uwape nafasi kidogo, kwa sababu Mungu amekuita kimataifa.
And so I believe God will give you the grace
Naamini ya kwamba Mungu atakupa neema na nguvu na utaweza.
and the strength. Then you will manage. And for the people here and Turkana,
Na kwa watu hapa na Turkana, nataka niwasihi
I want to urge you in the name of the Lord Jesus Christ that you pray for this man of God
katika jina la Yesu Kristo ya kwamba muombee huyu mtumishi wa Mungu na mke wake
and his wife and bishop and Archbishop and his wife.
na askofu mkuu na mke wake.
They have a great task ahead of them.
Wako na kazi kubwa mbele zao,
And the people who work very hard like them,
na watu ambao wanafanya kazi kubwa kama hao,
the devil usually looks for them.
adui huwa anawaangalia sana.
So your prayers strengthen them,
Kwa hivyo maombi yenu huwatia nguvu
and your prayers help them
na maombi yenu huwasaidia waende hatua ingine.
to go to the next level. Blessed be the name of Jesus.
Jina la Yesu libarikiwe.
Second thing I want to mention, that this church is very blessed and this region is very blessed to have leaders in the government here.
Jambo la pili nataka kukuza ya kwamba hili kanisa limebarikiwa na maeneo haya yamebarikiwa. Tuko na viongozi wa serikali hapa.
You have Bwana MCA, Mungu akubariki sana.
MCA, Mungu akubariki.
And you have seen him humble himself
Na mmemuona vile anavyonyenyekea mwenyewe,
and saying, I know it's God who took me there
na akasema najua ni Mungu aliniweka pale
and I want him to return me there.
na nataka mimi anirudishe tena pale.
And I want to assure you, MCA, the Lord will return you there.
Nataka nikuhakikishie Mungu atakurudisha pale.
And so we continue to love him and to serve him.
Kwa hivyo endelea kumpenda na umtumikie.
He is very faithful.
Ni mwaminifu.
The people I pray for and lay my hands on them,
Watu ambao mimi huwa naombea na kuwekea mikono yangu
they always get their answers correct.
huwa wanapata majibu yao.
So prepare for your blessing.
Hivyo jiandae kwa ajili ya baraka zako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is a sister here who was here in a green dress,
Kuna dada hapa alikuwa hapa katika nguo ya kijani kibichi,
and I think she introduced herself as her, yeah, yes.
alijitambulisha,
Now I have the word of the Lord for you.
niko na neno la Mungu kwako.
When we were praying for when we were casting demons out of that lady,
Wakati tulikuwa tunakemea mapepo kutoka kwa huyo mama,
the Lord spoke to me about you.
Mungu akanena nami kwa ajili yako,
The praise you led,
ya kwamba ile sifa uliongoza
it brought down the presence of God.
ilishusha uwepo wa Mungu.
And the devil was provoked.
Na wakati shetani alichochewa,
I saw the video myself.
nikaona video mwenyewe.
That lady had prepared herself like a boxer.
Hiyo mwanadada alikuwa amejiandaa kama mwanandondi,
And she was to hit a lady near her.
na alikuwa mpige mama karibu na yeye,
And she pushed the blow,
na akapeleka ngumi,
but the blow didn't land on her.
lakini ngumi haikumpata.
Then this sister held her.
Na huyo dada akamkamata.
And I realized that there was a spiritual battle we needed to do.
Na nikagundua kwamba kuna vita vya kiroho tunatakana tufanye.
And so I moved in very fast.
Nikaingilia kati kwa haraka.
Now, my sister, I have your message. I haven't said.
Kwa hivyo dada, niko na habari yako sijaisema.
The Lord told me
Mungu akaniambia wewe,
that you, He has put the gift of singing and praise in your life.
amekupa kipawa cha kusifu na kuabudu katika maisha yako.
So you have a singing ministry.
Kwa hivyo uko na huduma ya kuimba.
Do not run away from this church to go and sing.
Usikimbie utoroke hii kanisa tunaenda kuimba.
You need to be in this church.
Unatakana ukuwe kwa hii kanisa.
Sing while here.
Ukiimba ukiwa hapa,
Your blessings are here.
baraka zako ziko hapa.
When God brings his blessings, he'll be looking for you to bless you here.
Wakati Mungu analeta baraka zake, atakuwa na kuangalia wewe ubarikiwe hapa.
Your ministry of singing has a very important significance
Huduma yako ya kuimba iko na jambo la umuhimu sana katika kanisa hili.
in this church. So you need to know that, and the way to grow Your singing ministry,
Kwa hivyo unahitajika kujua kwamba Njia ya kujenga huduma yako,
to spend your time in the Word
ya kuchukua muda wako katika neno la Mungu na katika maombi, na hivi karibuni utaanza kutunga nyimbo na kutuuzia sisi.
and in prayer, and very soon you'll begin to record songs and sell to us. God bless you.
Mungu akubariki.
Receive it in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
So now, I want to look at the word very, very quickly.
Kwa hiyo sasa nataka kuona neno kwa haraka.
I want to promise you,
Nataka kuahidi
I will not preach for a long time.
sitahubiri kwa muda mrefu.
I am a conference speaker.
Mimi ni mnenaji wa conference.
I can speak for 2 hours without sitting down continuously.
Ninaweza ongea masaa mawili bila kukaa chini.
God gives me the grace to do that
Mungu hunipa neema ya kufanya hiyo
because I am above 70 years old.
kwa sababu niko zaidi ya miaka 70 umri wangu.
And blessed be the name of Jesus.
Jina la Mungu libarikiwe.
So I'm promising you that I'll speak in a short time.
Kwa hivyo nakuahidi ya kwamba nitachukua muda mrefu kunena, muda mfupi kunena.
I am the founder of a ministry called Apostolic International Ministries.
Mimi ni mwanzilishi wa huduma inaitwa Apostolic International Ministry.
We are based in Nairobi City.
Tuko katika mji mkuu wa Nairobi.
We have churches all over.
Tuko na makanisa kila mahali.
God has graced us tremendously.
Mungu ametubariki na neema kubwa.
And so, we are very happy to have friends of Archbishop Joel Owino.
Na kwa hivyo tunafurahi kuwa na marafiki ya Archbishop Owino.
I met Archbishop Owino in 1987, 87.
Na nilikutana na yeye Archbishop Owino 1987
And we worked together.
na tukafanya kazi pamoja.
And we worked together.
Na tukafanya pamoja.
And I thank God we did a lot of work in Kahawa West
Nashukuru Mungu tulifanya kazi kubwa sana Kahawa West na Kamiti.
and in the committee. And we saw people come to Christ.
Na tuliona watu wakikuja kwa Kristo.
Souls getting saved.
Mioyo ikiokoka.
Tumelea watu wengi.
We have brought up many people.
And we are still working.
Na tunaendelea kufanya hiyo kazi.
When I began this ministry, I was in the government service.
Wakati nilianza huduma hii, nilikuwa nikifanya kazi na serikali.
Bwana MCA, when the late President Kibaki was the Vice President and Minister for Finance,
MCA wakati huyo rais wetu Kibaki alikuwa katika idara ya fedha,
I was there with him.
nilikuwa pale na yeye.
I was personal assistant to his personal assistant, Mr. Ole Sultan.
Nilikuwa msaidizi wa karibu wa Mr. Ole Sultan.
So we used to be friends with the late president.
Sasa kwa hiyo tulikuwa marafiki na yule rais aliye hayati.
Aliaga. Yes, the late. So now I'm saying this to say that the Lord has been very, very faithful.
Kwa hivyo nasema haya nikimaanisha kwamba Mungu amekuwa mwaminifu.
We have seen his hand.
Tumeona mkono wake.
And we are still trusting him that we shall see his hand many times.
Na tunaendelea kumwamini ya kwamba tutaendelea kuona mkono wake siku zote.
And for the people in this place, in this church, let me again remind you, when I was praying for that sister,
Na kwa watu wa mahali hapa, kanisa hili, wacha niwakumbushe tena, wakati nilivyokuwa nikimwombea huyo dada,
the Lord spoke to me the word,
Mungu akanena na mimi neno
and he told me that this church is going to be dominant in this region.
na akaniambia hili kanisa linaenda kuwa ni kanisa la kuuza katika mji huu.
The word came in Kiswahili
Na neno likakuja kwa Kiswahili
kwamba kanisa hili litamiliki sehemu hii. Kanisa hili litamiliki region hii yote
This church will dominate the whole region.
mpaka Busia, mpaka kule mbali, sijui ni wapi litamiliki. Nataka bishop asikie hiyo na mke wake, kwa sababu wataendelea na hiyo vision.
Bishop, listen to that word.
Praise the name of the Lord. So this church is very strategic here.
Kwa hivyo hili kanisa limewekwa hapa kimakusudi.
God has got a hand in this church here.
Mungu ameweka mkono wake katika hili kanisa hapa.
So the vision I'm speaking to you about this church is for this church here in this place.
Kwa hivyo maono ambayo ninawapa kwa ajili ya kanisa hili ni kwa ajili ya kanisa hili mahali hapa.
The church is going to dominate this region.
Kanisa linaenda Kumiliki mahali hapa.
Many souls, many people will give their hearts to Jesus and will come in this church.
Mioyo mingi na watu wengi wanaenda kupeana mioyo yao kwa Yesu na watakuja kwa hili kanisa.
The pastor, Mrs. Bishop Moyale, is an anointed woman of God.
Mke wa Askofu Moyale ni mama aliyeguswa na mafuta ya Mungu wetu.
She has the word of God.
Ako na neno la Mungu.
The husband has the word of God.
Mumewe ako na neno la Mungu.
Now these people, when you are with them, be safe.
Wakati hao watu wanapata wokovu,
Feel safe when you are with them.
Wakati watakuwa salama ukiwa na wao, kwa sababu wako na neno.
Because they have the word. And the favor of the Lord is upon them.
Na kibali ya Mungu iko juu yao.
Hallelujah.
Amen.
Give the Lord a good hand clap.
Mpigie Yesu makofi.
Now I have a brief word here for all of us.
Niko na neno fupi hapa.
Daniel chapter 11,
Danieli mlango wa 11
verse 32 only.
mstari wa 32 peke yake.
Daniel chapter 11,
Danieli 11 mstari wa 32.
verse 32. Now the word of God says,
Na neno la Mungu linasema,
and such as do wickedly against the covenant shall he corrupt. And such as do wickedly
na wao wafanyao maovu juu ya hilo
against the covenant
agano
shall he corrupt by flatteries.
atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza.
That is part 1 of verse 32.
Hiyo ni sehemu ya kwanza.
Part 2 is where the message is.
Sehemu ya pili mahali ambapo sasa ujumbe iko.
But the people that do know their God,
Lakini watu wamjuao Mungu wao,
but the people that do know their God
lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda makuu.
shall be strong and do exploits. Blessed be the name of Jesus.
Jina la Mungu libarikiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us pray.
Tuombe.
Father, in the name of Jesus, I thank you for your word. I ask you, dear Lord, my Father, to bless your people and bless me as I share this word. In Jesus' name, amen. Now, Daniel was a prophet,
Kwa hivyo Danieli alikuwa ni nabii.
and in theology we say he was one of the major prophets.
Kwa mafunzo ya Kibiblia anasema ya kwamba yeye ni mmoja wa manabii wakuu.
We have only 5 major prophets.
Tuko na manabii wakuu watano peke yao.
We have Daniel, Isaiah, Jeremiah,
Tuko na Danieli, Isaya, Yeremia,
Ezekiel. They are finished. And Daniel, Jeremiah, Ezekiel, Isaiah, and amen. Now, Daniel
Hivyo Danieli
spoke the things that are going to happen in the last days.
alinena kwa mambo ambayo yanakuja kutendeka katika siku za mwisho.
And this scripture is in two parts.
Na hii maandiko iko katika sehemu mara mbili.
Part one is the people that shall corrupt the covenant,
Sehemu ya kwanza, watu ambao watafanya maovu kwa agano
they'll be given to flatteries.
watapotoshwa kwa maneno ya kujipendekeza.
Romans chapter 1, verse 23, 24, 25 says, they'll be given to a reprobate mind.
Warumi 11 wasema ya kwamba watapewa akili ya kuchanganyikiwa.
Therefore, my dear brethren and friends,
Kwa hivyo, wapendwa na marafiki,
I urge you in the name of Jesus that we take seriously the word of God,
na wasihi katika jina la Yesu Kristo ya kwamba tutilie maanani hili neno la Mungu,
that we take seriously the work of God, that those of us who are saved, let us propagate the gospel of our Lord and Savior Jesus Christ.
tutilie maanani hili neno la Mungu, kwamba wengi wetu ambao tumeokoka, tuendelee kueneza jina la Yesu la Kristo.
Let us declare it in the morning.
Tutangaze asubuhi, tangaze mchana, tangaze jioni,
Let us declare it in the noontime. Let us declare it in the evening. Let us declare that the Lord Jesus Christ is the Savior.
tangaze kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi.
He saves the young.
Anaokoa wadogo, anaokoa wakubwa, anaokoa wale wa umri wa kati,
He saves the old. He saves the middle-aged. He saves the learned.
Saves the unlearned.
Anaokoa wasiosoma, anaokoa kila mmoja, hata wale ambao ni wachawi wanaweza kuokolewa, hata wachawi, hata watu wa madawa.
He saves everyone. Even the witch doctors are saved. They can be saved. Even the sorcerers can be saved. Even the medicine men and medicine women can be saved. Hallelujah.
Amen.
Yes. So now, the people that do know their God,
Kwa hivyo sasa, watu ambao wanamjua Mungu wao watakuwa na nguvu na watafanya makuu.
they shall be strong and they shall do exploits. This church has known the Lord.
Hili kanisa linamemjua Bwana.
Bishop Moyale has known the Lord.
Askofu Muyale amemjua Bwana, mke wake amemjua Bwana,
His wife has known the Lord. Archbishop Joel Owino has known the Lord.
Askofu mkuu akamjua Bwana,
Bishop Charles Ebenezer has known the Lord.
Askofu Ebenezer amemjua Bwana,
My goodness, Reverend Kimani has known the Lord.
Reverend Kimani amemjua Bwana.
These men of God, they know God.
Hao watu wa Mungu wanamjua Mungu, wanajua nguvu za Mungu, wanajua mafuta, wanajua baraka za Mungu.
They know the power of God. They know the anointing of God. They know the blessings of the Lord. And God is saying, work, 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 work.
Na anasema moja, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi.
The Bible says the harvest is plenteous,
Biblia inasema ya kwamba mavuno ni mengi,
but the laborers are few.
watendakazi ni wachache.
So, in this church, there are many people who are going to join the labor team
Kwa hivyo katika kanisa hili kuna watu wengi ambao watakuja kuingia katika wafanyakazi
so that they can do the work of God.
ili wafanye kazi ya Mungu pamoja.
Because the Bible says, those who know their God, they shall be strong.
Kwa hivyo Biblia imesema wale ambao wanamjua Mungu wao watakuwa na nguvu, watafanya makuu.
They shall do exploits. Hallelujah.
Amen.
Doing exploits mean kufanya mambo makubwa. Kufanya mambo makubwa.
Makubwa.
Na sasa hivi kila mmoja wetu ambaye sasa yuko katika kanisa hili unanisikia, kuna kitu Mungu anakuambia. Yaani lazima ujiandae uweze kufanya mambo makuu. Watu wanajiandaa namna gani? How do people prepare?
Unajiandaa namna gani?
People prepare to do great things when they give their hearts to Jesus.
Watu wanajiandaa kufanya mambo makuu wakati wanampa Yesu mioyo yao.
Give your heart to Jesus.
Mpa moyo wako Yesu, na umpe Yesu nafasi yako, mpe kila kitu kwa Yesu.
You give your time to Jesus. You give everything to Jesus. You call him your personal savior.
Utamuita mwokozi wako wa pekee.
Your life will never be the same.
Maisha yako haitabaki hivyo hivyo.
Hallelujah. Your life will never be the same.
Maisha yako haitabaki hivyo hivyo.
I have discovered this.
Nimegundua hii.
As people of God, as they serve God,
Kama watu wa Mungu, wakati wanamtumikia Mungu, Mungu huwatumia kufanya mambo makubwa.
God uses them to do great things. And as they do great things, as they go for the Lord, as they run for the Lord, as they pray because of the Lord, as they read the word because of the Lord,
Na wakati wanafanya mambo makubwa na wavyo wanaendea Mungu, wakati wanavyomkimbilia Bwana, na wakati wanaomba kwa sababu ya Mungu, na wanaendesha neno la Mungu kwa sababu ya Mungu,
God keeps blessing them, blessing them, blessing them, blessing them, blessing them.
Mungu anaachilia baraka kwao, anaachilia anabariki hao.
So the secret is,
Kwa hivyo siri ni hii:
if God is going to bless you,
ikiwa Mungu anaenda kukubariki, fanya kazi yake, fanya kazi yake, fanya kazi yake, fanya kazi yake.
do his work, do his work, do his work, do his work. You will see the blessings of the Lord in your life.
Utaona baraka za Mungu maisha yako.
I said I will not speak for long.
Sema sitachukua muda mrefu, karibu namaliza ujumbe.
I'm about to conclude the message. There is something God is telling me.
Kuna kitu Mungu ananiambia.
There are people here who are wondering two things.
Kuna watu hapa wanashangaa mambo mawili.
One, they have prayed and prayed and prayed.
Moja, wameomba na wameomba na wameomba,
It's like God didn't do anything for them.
ni kama Mungu hajafanya kitu kwa ajili yao.
If you have been praying, take this from me.
Kama umekuwa ukiomba, na uchukue hii.
God's answer is at your doorstep.
Jibu liko kwa mlango wako sasa.
God's answer is your doorstep.
Jibu la Mungu liko kwa mlango wako sasa.
Whatever you were asking God for, it is done right here.
Chenye umekuwa ukiombea imefanyika sasa hapa,
MCA, sio nilikuwa naomba hata kabla kuja hapa, umepokea. In the name of the Lord.
katika jina la Yesu.
So all of us, you were asking God for a miracle, you are asking God for this and that.
Kwa hivyo sisi wote tulikuwa tunaomba Mungu hii na ile, ananiambia umeipokea, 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 pokea katika jina la Yesu.
He's telling me, you have it, you have it, you have it, you have it. In Jesus' name. Hawa watumishi wa Mungu God some things.
Wamekuwa wakiuliza Mungu mambo.
Asking, asking, asking. The Lord has answered your prayers.
Mungu amejibu maombi yenu.
He has answered your prayers.
Amejibu maombi yenu.
Just go and receive. Pokea. In the name of Jesus. I'm concluding.
Niko namalizia.
Now, there are people here who have got very hard hearts.
Sasa kuna watu hapa wako na mioyo mizito.
They have not completely given their hearts to the Lord.
Hawajampa mioyo yao Mungu kabisa.
God wants you.
Mungu anakuhitaji.
You may even be saved, but you have given the Lord a small portion of your heart.
Unaweza kuwa umeokoka, lakini umempa Bwana nafasi kidogo sana ya maisha yako.
But the Lord is saying, give him your whole heart.
Lakini Bwana anasema, mpe moyo wako wote.
Open it all for the Lord.
Ifungue yote kwa ajili ya Bwana.
Let the Lord be the Lord of your life.
Wacha Bwana akuwe Bwana wa maisha yako.
Let the Lord be the King of your life.
Akuwe mfalme wa maisha yako.
Your life will never be the same again.
Maisha yako haitabaki hivyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Lord spoke to me when I was in the government service.
Wakati nilikuwa katika kazi ya serikali, Mungu akaninenea.
I was a personal officer too.
Nilikuwa ni
Then the Lord told me, leave the service
Mungu akaniambia kwamba wacha hiyo kazi
so that you serve me.
ndio unitumikie.
I said no. I have children.
Nikasema hapana. Nikasema niko na watoto, niko na mke
I have a wife who will take care of them.
ambaye atachukua ulinzi, kazi ya ulinzi kwao.
I prayed and fasted
Nikaomba na kufunga kwa miaka mitatu.
for 3 years. 3 years.
Miaka mitatu.
The Lord is saying, I'm calling you into the ministry.
Mungu ananiambia kwamba nakuita kwa ajili ya huduma.
Then I say, no. I have nobody to take care of my family.
Nikasema hapana. Sina mtu mwenye atanichungia watoto.
I can't go to that full-time ministry you're talking about.
Siwezi kwenda kwa hiyo kazi ambayo ananiambia.
But one day, as I finished,
Lakini siku moja, wakati namaliza,
I had a dream.
nikapata ndoto.
In the dream, I was sitting on a dining table in my house.
Katika ndoto nilikuwa nimeketi kwa kiketi ya manguli katika chumba cha maanguli.
I was writing something.
Nilikuwa naandika kitu.
And I saw Moi walk into the house.
Nikaona Moi anatembea anaingia kwa yule hayati, rais hayati.
The late president. And when he entered the house, he was the president that time.
Wakati anaingia kwa nyumba alikuwa ni rais wakati huo.
I was wondering how the president could dress my house
Nilikuwa nashangaa vile rais anaingia kwa nyumba na aingie ndani.
and come inside. Even without knocking the door, he just opened and entered.
Bila hata kupiga hodi, aligonga tu na akaingia ndani.
So I looked at him.
Nikamwangalia,
I was perplexed.
nikashtuka.
And he got into his pocket of the coat.
Na akaingia kwa mfuko yake ya koti.
He pulled out a checkbook.
Akatoa kitabu ya bank.
Checkbook.
Kitabu ya cheki ya benki.
He wrote a check.
Akaandika cheki
4 million.
Milioni 4.
Then he gave me the check.
Na akanipea hiyo cheki.
He didn't talk to me.
Hakuniongelesha.
I remember folding the check and putting in this pocket.
Nakumbuka akikunja hiyo cheki na kuniwekea kwa mfuko hapa.
Then he went out.
Na akatoka akaenda.
Then a policeman entered immediately.
Na askari akaingia mara hiyo.
And the policeman saluted at me.
Askari polisi akanipigia saluti.
And he told me, the president wants to talk to you at the gate.
Na akaniambia, Rais anataka kunena na wewe hapo nje.
I went at the gate.
Nikaenda kwa gate.
I found President Moi standing at the gate like this.
Simama kwa gate hivi.
Then he told me, listen to me.
Na akaniambia, sikiliza.
Here is the key.
Hapa kuna kifunguo.
I am going to send you with this delegate I have.
Naenda kutuma na hawa wajumbe nilio nao.
You will bring the report to me.
Utarejesha habari kwangu wewe mwenyewe.
Personally. I'm giving you the car keys.
Nakupea kifunguo ya gari.
That blue Volvo is yours.
Hiyo gari ya blue hiyo ni yako.
You go with it to the mission.
Utaenda nayo kwa huduma.
Lead this delegate.
Ukiongoza hawa wajumbe.
I wanted to ask him a question.
Nilikuwa nataka niulize swali.
But the question was in my heart.
Swali ambalo lilikuwa katika roho yangu.
You see, I was afraid because he was the president of the Republic of Kenya.
Niliogopa kwa sababu yeye ni rais wa nchi ya Kenya.
So, but before I asked, it looks like he read the question in my heart.
Lakini kabla sijauliza, Ni kama alikuwa amesoma swali katika moyo wangu.
So he told me, look there.
Akaniambia, Angalia pale.
So when I looked, I saw heaps of different kinds of fruits.
Wakati niliangalia, Nikaona vifungu tofauti
Vifungu vya matunda tofauti tofauti.
Many of them.
mingi,
Then he told me, every time you are hungry, every time your family is hungry, take that and eat.
na akaniambia kila wakati nasikia njaa, wakati watoto wako wako na njaa, chukua hiyo na ukule.
Then I woke up.
Nikatembea nikaenda.
That's how God called me in the ministry.
Hivyo ndivyo Mungu aliniita katika huduma.
And that was in 1990 September.
Huo ni wakati wa mwaka 1990.
Praise the name of the Lord. I'm saying this for the sake of the bishop.
Naongea haya kwa niaba ya
Naongea haya kwa
My children, the first one that time was in pre-unit.
mtoto kwanza wakati huo alikuwa katika darasa ile ya kwanza ya chekechea.
mtoto wangu wa kwanza wakati huo alikuwa katika darasa
The others were smaller, two of them.
Wengine walikuwa ni wadogo wawili.
dogo
I started the journey like that.
Nilianza safari hivyo hivyo.
I surrendered my job to the government.
Nikawachana kazi yangu ya serikali.
I remember that day, one of the senior officers in the personnel division got saved.
Nakumbuka hiyo siku mmoja wakubwa katika hiyo
Got saved.
ofisi akaokoka.
Praise the Lord. And I started my journey.
Na nikaanza safari yangu.
Now I want to tell you this. That's why I told you the whole story.
Na ndivyo nataka niwaambie hii ndio sasa nimewaelezea habari yote.
habari yote.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
There is nothing he cannot do for you.
Hakuna kitu hawezi kukutendea.
Bishop, God is faithful.
Askofu,
Mungu ni mwaminifu.
Pastor, God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
There is nothing he cannot do for you.
Hakuna kitu hawezi kukutendea.
Amen.
Amen.
I have seen him.
nimemuona.
Even if you look at the house I have built, you'll be wondering, why did this man of God build all this house?
Hata ukiangalia nyumba ambayo nimejenga, unaweza shangaa ni kwa nini huyu mtumishi wa Mungu alijenga hii nyumba yote.
But God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Blessed be his holy name.
Jina lake takatifu libarikiwe.
So I'm urging you as I finish.
Nataka niwasihi ninavyomaliza.
Those of us who have a hard heart,
Wale ambao wako na mioyo migumu, jiachilie kwa Bwana.
release yourself to the Lord. He will do much more than you think.
Atafanya zaidi kuliko yenye unawaza.
He will do much more than you can pray and ask.
Atakufanyia mengi kuliko yenye unaomba.
He is a faithful God.
Ni mwaminifu Mungu.
He is powerful.
Yeye ni mwenye nguvu katika mbingu na ardhi.
In heaven and on earth, there is no power like his.
Hakuna nguvu kama yake.
Hallelujah.
Amen.
Let us stand together, we pray.
Simameni tuombe.
Our Heavenly Father, let's lift up our hands.
Inua tu mikono yako juu.
Our Heavenly Father, we thank you for helping us the far we have come. We thank you because we started this mission yesterday and we saw your hand and we saw you give us a new bishop, Bishop Moyale Boniface. And we thank you, Lord. How I pray in the name of Jesus that you bless Moyale and his ministry, that you bless his family, that you bless this church, my Father, that you bless this area, bless this constituency, bless everyone who is hearing me today. Arise, all of us, O God, those who have not given their heart to you, those who have not received Jesus as their personal Savior, God save them today in the name of Jesus. King of glory, those who are already saved, let them grow much more in the Lord. Let them become your disciples and members of this church in the name of Jesus. We thank you and we bless you. There are people, oh God, who are going to travel from here to various parts of our country, Kenya. I pray for them. Those who are going to Turkana, those who are going to West Pokot, those who are going to Kisumu, those who are going to Nandi, all of them, Lord, be their God. Protect them and cause them to have a safe journey wherever they are traveling to, in the name of Jesus. We thank you and we bless you. Those who are sick in their bodies, they are feeling uncomfortable. I pray for them that you touch them and heal them right now in the name of Jesus. Thank you, Lord. We bless you and we honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Give a good hand clap to Jesus. Receive the miracle